Hivi mi ujumbe wangu leo ni swali. Hivi Yesu ni nani kwako? Hiyo ndio kichwa cha ujumbe. Hivi Yesu ni nani kwako? Fungua Biblia yako Mathayo 16 mstari wa 18 na wa 19. Alafu mwingine afungue Marko sura ile ya 4 mstari wa 35. Naweza kusoma haya maandiko mawili yatosha. Sitakuwa nafuata tena utaratibu ule niliouandaa kwa sababu ya muda. Kama umefika unaweza ukafungua Biblia yako sasa. Mathayo 16, 18 na 19. Mwingine afungue Marko 4:35 41. Mistari hizi miwili.
Haleluya. Mathayo 16 mstari wa 18 na 19.
Ndio.
Biblia inasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro.
Wewe ndio nani?
Wewe ndiwe Petro.
Twende.
Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Mwamba upi?
Mwamba huu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Twende. Ndio.
Mstari wa 19. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa duniani, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalofungua duniani na mbinguni kimefunguliwa. Asante sana. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru. Asante kwa wema wako. Simama pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen. Sasa Yesu ni nani kwako? Tufungue tena. Tufungue tena Marko 4:35 41, alafu na baki kuhubiri tu.
Marko 4:35. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakachukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwapo pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii?
Asante. Sasa twende moja kwa moja. Yesu ni nani kwako hivi? Hivi Yesu ni nani kwako? Na unaona hapa Yesu akasema, nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda. Lakini ukienda pale juu, kwanza aliwauliza wanafunzi wake alipowatoa nje ya mji wa Yerusalemu, akawauliza akasema, hivi huko nje watu wanasema mimi ni nani? Wengine wakasema wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine wakasema Eliya, wengine wakasema Yeremia au mmoja wa manabii. Unaona tafsiri ya hawa watu. Hii tafsiri sio wakati ule mpaka leo. Mpaka leo tafsiri ziko hivi. Lakini unaweza ukajiuliza Yesu ni nani kwako? Kwa sababu unamhitaji Yesu kwa ajili ya uponyaji, unamhitaji Yesu kwa ajili ya mafanikio, unamhitaji Yesu kwa ajili ya kwenda mbinguni, unahitaji Yesu ili aimarishe familia yako. Lakini huyu Yesu ambaye unataka afanye hayo kwako ni nani? Bwana asifiwe. Yesu akauliza watu huko nje wanasema wewe ni nani? Wakasema, wengine wanasema Yohana Mbatizaji. Sasa kuna watu wa aina mbalimbali huko nje, kuna watu wa aina mbalimbali kwa wakati ule. Kuna Masadukayo, kuna Mafarisayo, kuna Wazelote, kuna Warumi, kuna Wayahudi wa kawaida. Yesu anauliza watu wanasema mimi ni nani huko nje? Mwingine akasema huko nje wanakuzungumzia, wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji. Mwingine akasema huko nje wanasema ni Yeremia. Mwingine akasema huko nje wanasema ni mmoja wa manabii. Sasa Yesu akawageukia wanafunzi, Akasema ninyi wenyewe mnasema mimi ni nani? Ndio sasa andiko la 18 Petro anajibu, anasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Aliposema ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Yesu, masikio ya Yesu yakawasha, amepata jibu kwamba yeye ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai, sio Yohana Mbatizaji, sio Yeremia, sio mmoja wa manabii. Hilo akamwambia Petro, wewe juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda. Sasa Yesu anaongelea katika nafsi ya kwanza. Wengine wasema ule mwamba aliyokuwa anausema ni Petro. Ndio sababu wengine wakajenga makanisa yao juu ya kaburi la Petro, kwa sababu Yesu alisema Petro ndio mwamba. Lakini Yesu hakumaanisha hivyo. Aliongea katika nafsi gani unaweza ukaelewa? Kama angekuwa anamuongelea mtu anayeitwa Petro, angesema juu ya mwamba huo, angeongelea nafsi ya pili. Lakini moja kwa moja andiko linatuonyesha ya kwamba Yesu alikuwa anaongelea katika nafsi ya kwanza, anasema juu ya mwamba huu. Haleluya! Kwamba mwamba ni yeye mwenyewe anaitwa Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ndiye mwamba ambayo alikuwa anazungumzia. Kwa hiyo ukimjua Yesu ni nani, unaweza ukawin, unaweza ukapata unachotaka, unaweza ukawasiliana na Yesu moja kwa moja. Sasa shida, watu hawajui namna ya kumwendea Yesu kwa sababu hawajui Yesu ni nani. Na wenzako baada ya kuona kwamba Petro ndiye mwamba, wakajiwekea mipango ya namna ambavyo wanamwendea Yesu kwa kupitia Petro. Wakasema Petro mtakatifu. Kwa hiyo yule ambaye ni mshirika wa Petro mtakatifu akitaka kwenda kwa Yesu anapitia kwa Petro, mwingine kwa Yuda, mwingine kwa Mariamu mwenyewe, ili wajibiwe. Lakini Yesu hakusema hivyo. Yeye ndiye mwamba, yeye ndiye mfalme, yeye ndiye jemedari anayepigana kwa niaba yetu. Haleluya! Hivi Yesu kwako ni nani? Yesu kwako ni nani? Wengine wabadilisha Yesu kwao ni maji ya upako, wengine sabuni ya upako. Nguvu ziko kwenye sabuni badala ya kuwa katika jina la Yesu. Yesu akasema mkitaka kufanikiwa ombeni lolote kwa jina langu mtatendewa. Hivi Yesu kwako ni nani? Bwana asifiwe. Tena sasa akasema kwa yule ambaye anamjua Yesu, Yesu kuna kitu amesema, akasema nimekupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Lolote utakalolifunga duniani mbinguni kimefungwa, litakalofunguliwa duniani mbinguni litakuwa limefunguliwa. Unaona mamlaka ya kanisa. Ukimchukua Yesu na kumjua kwamba ni nani. Ona katika andiko la pili tuliosoma katika Marko, Biblia inasema akawashurutisha, akamwambia twendeni ng'ambo. Sasa hapo ndio utajua Yesu ni nani. Twendeni ng'ambo. Ile mashua yao ikaanza kuzama kwa sababu ya kujaa maji. Wamehangaika, wameteseka, wametoa maji kwa mandoo, bado upepo umekuwa mbisho, unabisha, hakuna namna. Yesu alikuwepo pamoja na Yesu. Unaona, walirefusha muda wa matatizo yao kwa sababu hawakujua. Angalia wale jamaa, Biblia inaelezea vizuri. Inasema wakamchukua Yesu vile vile alivyo. Sasa vile alivyo ni namna gani? Vile alivyo walimchukua kama mwana wa Mungu, walimchukua kama Mungu, walimchukua kama mwenye nguvu, lakini wakamsahau chini ya sheti. Bwana asifiwe. Sheti ni mahali pa kupumzika kwenye meli au kwenye mashua. Mtu anaweza kuona mtu kule akalala wakati safari inaendelea. Yesu akaingia kule na uungu wake na ukuu wake akaingia kule. Lakini yale majamaa badala ya kukumbuka kwamba hivi tunateseka nini, mbona tuko na Bwana mkubwa anayeitwa Yesu, hawakufanya hivyo. Hawakufanya. Wakaanza kuhangaika kutoa maji, kutoa maji, lakini wamemchukua vile alivyo, kwa maana ya kwamba ni Mungu, ni mwana wa Mungu, ni mwenye nguvu, ana mamlaka juu ya bahari. Hawakukumbuka. Walipochoka, wamevuja jasho jingi, wakasema hivi hatukuwa na Yesu, yuko wapi? Wakaambiwa yuko kwenye sheti. Wakamwendea, wakamwambia Bwana mkubwa. Hapo ndio wanakumbuka kwamba ni Bwana mkubwa.
Amen.
Unajua watu wengine wanasota na matatizo bila kumkumbuka Yesu. Ana matatizo kibao, anapambana mwenyewe, anaenda huko na kule, anahangaika, lakini Yesu anaye, hamwambii Yesu. Yesu haji bila kumwita. Haleluya! Haji hata kama anakuona alafu ukasema Yesu hanihurumii wala Yesu hanitaki, Yesu amenikataa, ukalaani mpaka siku ya kuzaliwa kwako kama mzee Ayubu. Unajua mzee Ayubu naye aliteseka sio tu kwa sababu ya Mungu alitaka ateseke kwa namna ile. Alirefusha muda wa mateso yake kwa sababu hakumwita Mungu. Bwana asifiwe. Kumbuka tangu sura ya 3 mpaka ya 40 ni wakati wa kubishana na Mungu. Alikuwa anabishana na analaani, anasema Mungu, kama ni hivyo afadhali ile siku niliyozaliwa ingekuwa giza. Kama ni hivyo afadhali hata mama siku aliponizaa ningekufa. Umenitenda hivi, nimekukosea nini? Akabaki kwenye malalamiko, akarefusha muda wa mateso yake. Bwana asifiwe. Sura ya 41 akili ikamrudia, akaanza kusema Mungu, mimi si kitu, sijui chochote, nimekosa mbele zako. Akili ikamrudia alipomwita Mungu. Sura ya 42 Ayubu akaponywa jumla. Unajua matatizo, ukikaa na matatizo bila kumwita Yesu, unarefusha muda wa tatizo lako, muda wa mateso yako. Hao majamaa wakarefusha muda wa mateso yao, wametembea baharini na mateso na shida kwa sababu hawakumkumbuka Yesu. Wakati wa shida zako, wakati wa taabu yako, usipambane mwenyewe, mwingize Yesu kwenye kazi, anashuka jumla jumla. Katika dhoruba yako, katika kuhangaika kwako, Yesu yuko ndani ya dhoruba yako, usimsahau, mwite. Haleluya, haleluya. Shida ndio hiyo. Utasema hivi kweli? Alafu anahesabu mazingira. Anasema nimeenda mahali fulani nikaombewa, sikupona. Nimeenda kwa nabii fulani, sikupona. Anasema nimeenda hospitali, nimeenda Benjamin Mkapa, sikupona. Nimeenda Muhimbili, sikupona. Sikiliza nikuambie, walirudi kutoka India, walirudi kutoka Muhimbili, wakaja kuponea kanisani kwa jina la Yesu. Walienda kwa manabii wengi hapo, walioenda kwa manabii wameenda kwa Maposa, wameenda kwa Frank, wameenda.